Mara baada ya kutoka kushuhudia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika pale ugenini nchini Malawi na kikosi Young Africans wakipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Silver Strikers, niko na mtangazaji ambaye alitangaza mchezo huo kupitia KASACO Media, Rajabu Fungameza. Tunataka kujua namna ambavyo mchezo ulivyoona, lakini pia Young Africans walikuwa mawapi siku hii ya leo, na lakini pia anaonaje matumaini katika mchezo wa marudiano ambao utakaochezwa hapa nchini Tanzania. Langu jina ni Mohamed Defense na nyuma ya kamera amesimama Harrison Hosea akihakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa. Bwana Fungameza, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Poa.
Bwana, Young Africans wamepoteza leo hii kwa bao 1-0, bao likifungwa dakika 76, Anduru Yosef akiapatiwa bao Silver Strikers. Pengine tuanze kutazama mchezo huu kimbinu zaidi na kiufundi kuanzia dakika 45 za kipindi cha kwanza na lakini pia dakika 45 za kipindi cha pili. Young Africans walikuwa mawapi kwa kipindi cha kwanza?
Nadhani ni changamoto ambayo mara zote tumekuwa tukizungumza, namna ambavyo msimu huu ameuanza, unaona namna ambavyo amekuwa akicheza. Ni timu ambayo inacheza lakini huoni kwamba inacheza kitimu, na huoni namna ambavyo ile rhythm ambayo ilikuwa kwenye misimu ya nyuma ikionekana kwenye msimu huu. Ukiangalia namna ambavyo leo walikuwa wanacheza, Dar es Salaam Young Africans inacheza kama ni timu ndogo. Namna ambavyo wamekuwa wakitengeneza mashambulizi yao, sio ile Yanga ambayo tumekuwa tukiona namna ambavyo imekuwa ikitengeneza mashambulizi. Ukiangalia wachezaji wengi walikuwa wanapiga pasi nyingi ambazo zilikuwa zinapotea, na hata ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanatengeneza build up yao wanapovuka mstari wa kati kwenda kwenye mstari wa mpinzani, namna ambavyo walikuwa wanajaribu kutengeneza mashambulizi ni dhahiri shahiri walikuwa wanacheza kitoto sana. Nadhani kabla mchezo kwenye Sports 17 ilizungumza, miongoni mwa changamoto kubwa ya Yanga ni namna ambavyo patterns za kiuchezaji, wachezaji namna ambavyo wanaweza kuunganika, namna ambavyo wanaweza wakacheza. Lakini unaona ujio wa Romain Folz iko kitu hakijaonekana. Michezo takriban 6-7 ambayo tukaisimamia tumeona kitu hakipo. Sasa unaweza kujiuliza changamoto ni nini? Na hubaya sasa kila baada ya siku namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakizungumza kwamba hawamtaki mwalimu, kisaikolojia wachezaji nao wameanza kuadapt ile hali na kuamini kwamba mwalimu hatoshi. Unaona namna ambavyo leo alikuwa anacheza, ukimwangalia mtu kama Andy Boyeli, nafasi kubwa ambazo amekuwa amepata ama muda mwingi ambao amepata, lakini ameshindwa kuonesha. Katikati mwa uwanja Dumbia ambaye kimsingi watu wengi walitegemea ubunifu wa akili ambayo yuko nayo kutengeneza mashambulizi kwa kiasi kikubwa, lakini yeye ndio miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanapoteza sana mipira. Lakini ukija kwa mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, kwa misimu kadhaa nyuma, yeye ndio mchezaji ambaye ameonekana kana kuwa na performance nzuri, mchezaji ambaye amekuwa akifanya mambo mengi mazuri kwenye kiwanja. Lakini this time around unaona kile kitu ambacho alikuwa anakifanya misimu kadhaa nyuma hakionekani.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.